Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja vya amazing sana, nimekutana na Gloire Sadiki kama mnavyomfahamu kwenye kazi yake ya comedy, na leo tumesikia tu mtaani kwamba kuna EP ambayo inaandaliwa. Ngoja tuje tupige naye story, afu mwingine atafuata. Mambo vipi?
Ah, poa poa.
Inakuwaje?
Ah, mzuzu kabisa.
Ndio, EP yako labda inatoka lini?
EP yangu after 1K
Ndio. After 1K ina viewers ama subscribers?
subscribers.
Ndio, na leo mpaka leo tumeona 1K tayari imeshaenea. Kwa EP inaandaliwa lini labda?
EP yani hivi soon itatoka. Ya so muda mrefu tena. Yani kama wiki moja, wiki mbili tu EP inajiachia. Yeah.
Na kwenye hiyo EP yako kuna nyimbo ngapi labda ama comedy ngapi?
Comedy 12.
Comedy 12 ambapo ikiwemo nini na nini labda kwa haraka haraka kama zimoja tano hivi.
Ya kuna kesi ya Nyago na Fulo, kesi ya Diki na P-Boy, kesi ya Huba na Edwin, kesi ya Romsawa na Solution Music. Yani kesi ni nyingi tu bro. Yeah.
Vizuri sana. Na kwenye hiyo EP yako ni video gani ambayo wewe unaipenda sana?
Kupenda zote nazipenda.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na hivi ukifanyaga hizo kazi zako za comedy unakuwa unawataarifu wale ambao unawaongelea mle kwa mabaya ama kwa mazuri?
Ni wachache sana yani.
Ndio.
Ndio nawaambia yeah.
Kwa nini wale wengine huwaambii labda?
Yani ni yale mazoea yapo kabisa.
Ndio.
Yeah.
Na hivi ni nani kati ya wale ambao ushawahi kuwataja kwenye comedy zako, labda ulimtaja kwa ubaya ama kwa uzuri akamaindi sana?
Kwa ubaya.
Ndio.
Yani tuseme kwamba sio kwamba eti ni kwa ubaya, bali kwa ule utani ulienda vibaya kwa ndo akapaniki kidogo, ila sio kivile ya ni P-Boy.
Ndio.
Yeah.
Na wakati amepanic alikwambia maneno gani labda?
Alinijia inbox ila ni siri yetu hiyo bro.
Ndio.
Yeah.
Na kati ya wote ambao labda ushawahi kufanya comedy na ukawaongelea labda kwa mazuri ama kwa mabaya, yupi ambaye labda aliwahi kuja inbox na kukupa hongera na kukusupport labda kwa voucher na mengineyo?
Kunisapoti kwa wasanii au mashabiki?
Ndio. Wasanii ambao umewaongelea kwenye comedy zako na wakaja inbox labda kukupa hongera na labda kwa voucher ama kwa mengine tu.
Wasanii kuna Follow na Nyago. Yeah.
Wanaelewa sana kazi zako.
Yeah, wanazielewa kweli.
Ndio. Hivi hujawahi kufanya kitu labda ukawaongelea kwa mabaya wakamind?
Yani ule ni utani kwanza, kwa waga wa mind wale ni waelewa sana.
Ndio. Unataka kusema P-Boy sio muelewa katika hilo?
Mimi sijui, yani hapo ndo sijui kabisa.
Ndio.
Yeah.
Na kwa nini wewe uliamua kufanya comedy na sio mambo mengine? Tulikusikia zamani ulikuwa unafanya mambo ya directing.
Yeah, yalinishinda kwa sana ukosefu wa vifaa na mengine pale ndo maana nikayaacha.
Ndio. Na ukaamua kuingia kwenye comedy. Na hivi unakuwa unafanya aje sasa kwenye kuedit video zako na mengine?
Kivipi sasa?
Kwenye editing za video zako, mfano labda unataka video itoke, umeshaiandaa, nani anakushuti, nani ana edit, kitu kama hicho.
Kuhusu kuedit kwanza, waga na brother yangu Sebastian ndo ananisaidia kuedit.
Ndio.
Yeah.
Na huyo huyo ndo anashuti pia.
Mna ndogo lake sasa.
Ndio.
Yeah.
Na ni kipi ambacho labda mmeongea wewe na Sebastian kwa ajili ya kukushuti labda?
Yani kuna vitu ambavyo bado vimebanabana, kwa hiyo muda sio mrefu mtashuti naye tu.
Ndio. Na ni kipi ambacho labda kimeshakufurahisha kwenye comedy zako zote ambazo ushawahi kushuti na mdogo wake Sebastian na kueditiwa na Sebastian?
Ni vingi sana.
Ndio. Kama vile?
Yale mabomu ya kwenye ile comedy ya jeshi ya niliyapenda sana.
Ndio. Ndio. Na vizuri sana. Na tumesikia kwamba kuna wasanii wengi, na hivi ni msanii gani ambao hujawahi kumuongelea kwenye comedy zako?
Kumuongelea kivipi kwanza msanii?
Ndio. Kumuongelea kwa lolote lile, labda kwa mabaya, kwa mazuri, kwenye comedy zako.
Na sijawahi kumweka msanii maarufu.
Ndio. Msanii yeyote tu ambaye unamjua yuko hapa lakini hujawahi kumuweka kwenye comedy zako.
Ni wengi sana bro.
Ndio.
Ni wengi, wengine hata siwajui majina mimi mwenyewe.
Kama nani na nani?
Ni wengi tu.
Ndio.
Ya, ni wengi.
Okay, labda neno moja tu kwa mashabiki zako kutokana na EP hii ambayo unaiandaa.
Waingoje kwa hamu tu.
Ndio.
Tena hivi soon inakuja.
So wakae mkao, yani wakae chonjo. Yeah.
Labda una kipi cha kuwaambia sasa mashabiki kwa muda huu hapa mbele ya kamera za Eladi TV?
Wazidi kunifuatilia pia, wazidi kufuatilia Eladi TV kwa update zaidi ya.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Sema nini, ulikuwa nami Bro Snitch. Huyu hapa alikuwa ni Gloire Sadiki. Kama hujawahi kumfuatilia, mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii, anapatikana kwa majina hayo hayo, pia hata YouTube channel yake anapatikana kwa jina hilo hilo. Utamkuta kule, kuna comedy nyingi, utafurahi, utaenjoy sana. Mimi ni Bro Snitch. Kuna watu wanasema mnapandisha video mazee, lakini tunakuwa tumesubscribe lakini hatuoni video zenu, mnakuwa mmekosea mazee, hamjatani on all notification. Kutani on all notification, watu wanajiuliza ndo nini? Ni kwamba mmesubscribe channel lakini hamja turn on all notification. Ni kwamba ukisubscribe Eladi TV kutakuja alama za kengele tatu kwenye screen yako ambako unatakiwa kutouch ile ya juu kabisa ili uwe unapata message ama notification kwamba tumepandisha video zetu. Tunasemaga Eladi TV ndo habari ya camp. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera yuko OG. Asanteni sana.